Tanzania, dunia nzima ijue kwamba dawa yetu hii inatibu. Kama ni 4A9 inatibu na serikali inasema inatibu na mkemia anasema hiyo ni nzuri. Sasa sioni sababu ya kigugumizi. Watangazia Watanzania kama jamani, katika magonjwa 1, 2, 3 dawa hii itumieni vizuri sana, itibu. Sasa hii si kwa sababu ya kibiashara, lakini ni kwa sababu ya afya ya Watanzania wetu.
Sawa. Na Watanzania sasa ambao pengine wako mbali na 4A9 unawashauri nini kwa jinsi ulivyoisoma 4A9 katika wilaya hii ya Mahenge?
Mimi kwanza namshukuru Dr. Mpapai kwa sababu moja, ameitangaza sana, ndio maana watu wanaitumia sana. Ameitangaza vya kutosha sana, kwa sababu huwezi kupita siku moja bila kusikia Dr. Mpapai akiungana na Dr. Msigwa kwa dawa yao waliyogundua ya kuwaokoa Tanzania. Kila siku utasikia. Kwa hiyo kwa sababu iko familia na watu, ndio maana wanaitumia vizuri. Lakini kitaifa sina hakika kama kweli imetangazwa vya kutosha. Yawezekana bei ya matangazo katika vyombo vingine vya matangazo ikawa juu, kwa sababu bei ya matangazo katika redio zetu hizi za jamii inaweza kuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo Dr. Mpapai anaweza kuwa rahisi kuizitangaza. Lakini tunapozungumzia kwenye magazeti, lakini si kwenye magazeti tu, kwenye vyombo kwa TV kwa mfano, inahitaji coverage, kwa sababu kama Star TV au TBC au ITV inachukua eneo kubwa la Tanzania. Kwa hiyo ikitangazwa katika vyombo kama hivyo, watu wanaweza unafikiri unafahamu kwamba hata babu wa Loliondo walipotoa tu coverage katika ITV, TBC na wapi, watu walikwenda wengi sana. Ingawa serikali baadaye akasema baada ya kuipima kwamba haina madhara. Na bahati nzuri waziri wa afya alikuwa ni mbunge wetu wa Ulanga, Dr. Mpondo alisema haina madhara. Lakini ni neno tu haina madhara, maana yake haikusajiliwa. Haikusajiliwa, na kama haikusajiliwa unapata kigugumizi. Kama dawa ikisema haikusajiliwa, tafsiri yake unaifahamu. Lakini kama na hiyo nayo itapata coverage ya kutosha katika matangazo yake, nadhani
kwa maana ya 4A9,
kwa maana dawa hiyo yetu ya 4A9 kama itapata coverage ya kutosha matangazo, ndipo hapa na serikali ikaingia kufanya, tuchukue hiyo dawa tuiweke labda sample zake, wapeleke labda Muhimbili, wagonjwa fulani wao wanatibiwa kwa 4A9, wapeleke labda Bugando, wapeleke labda Mbeya, yani zile hospitali kubwa kubwa ambazo zina wagonjwa sugu wengi. Pale tunaweza tukapata ripoti ya kutosha. Alafu serikali yenyewe ichukue dhamana. Kama ukiona kama kweli inafaa na inawasaidia Watanzania, serikali ichukue dhamana kama bwana, hii dawa inaweza kutibu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Sawa sawa.
Sioni sababu ya kuwa na kigugumizi kwa dawa zetu asilia.
Sawa sawa.
Na kama wale wenzetu wataalamu wa kupima mambo ya chakula na madawa kwamba hiyo ni sahihi, sioni sababu ya kigugumizi.
Sawa sawa.
Labda kama pengine inawezekana watu wa 4A9 wakashindwa kuitangaza kwa sababu ya kiwango cha malipo, lakini serikali ikaona kama kwamba dawa hii haswa inatibu, mkemia mkuu na watu wa chakula na dawa wakaona kwamba hii haswa inatibu, wanaweza ruzuku ni kitu cha kawaida. Mbona hata mambo ya chakula, mambo ya nani ya mazao na tuweka ruzuku ya mbolea, si ruzuku ya nini, wanaweza kuweka ruzuku katika hiyo dawa at least katika matangazo au katika uzalishaji wake. Kwa hiyo ikaenea sehemu kubwa sana. Mimi sina hakika kama imeenea kwa kiwango gani, lakini kwa wilaya hizi mbili upana wake ni mkubwa sana. Hakuna kijiji ambacho unaweza kupita sasa hivi ukakwambia 4A9 hawaijui.
Sawa sawa. Ya, mkubwa afisa utamaduni, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mimi nikutakie kazi njema, lakini nakukaribisha pia hata ukisikia kichwa kinauma, umetumia 4A9.
Haina shida, haina shida.
Shukrani sana.
Unajua wakati wengine hii vyakula tunavyokula vinaweza kuleta madhara hapa na pale, lakini itafika siku tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu si katika jua hili, chini ya jua hakuna mtu mkamilifu. Siwezi kusema kwa siku zote nitakuwa salama.
Sawa sawa.
Nitakuja tu.
Asante sana.
Nashukuru sana.